Kabla ya kufaulishwa, tunaomba wale ambao wana ile gari ya kusafirisha maiti waje tuonene nao.
Kichwa kinaangalia mbele, sio nyuma.
Sawa, hatujakataa. Kwenye KERIA juu.
Sawa, sasa ndio tukete kule nyuma
Aise, waliohesabiwa watapanda waende kwa nauli zao.
Ndani hapatoshi.
Ah, bana mzigo marehemu atakaje juu aise.
Aje avunje siti kama anaweza.
Avunje siti, sio kama zinavunjika hizo. Hizo zinavunjika. Marehemu atakaje juu kama mzigo aise. Hakuna mtu kukaa juu bana.
Uwezekano namna ya kumweka, hebu mwenyewe
Wengine
Mwage juu ase, ni nyanya hizi ase, wakati ni msela ase. Ina maana hata na sisi tukifa tutawekwa juu.
Ni safari ya mwisho ya kijana Kennedy Edward mwenye miaka 31, kijana dereva wa bodaboda aliyeuawa kikatili na mwili wake kutupwa kwenye shamba la mahindi huku wauaji hao ikiwa bado hawajafahamika. Leo hii kijana huyu anaagwa hapa katika mtaa huu wa Nyunguu, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, kisha kusafirishwa mkoani Singida ambapo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Kwa majina naitwa Ramadhani Alfani. Ndio hivyo, mimi ni boda kama yeye wa mkoa wa Manyara hapa hivi kama mwenzangu aliokufa hapa. Lakini sio fresh wanavyotufanyia. Si boda tunaonekana wauni brother, lakini yenyewe wanakuja kutuua dakika za mwisho, alafu wanataka kuja kumpakiza yeye mseletu kwa ile juu ya KERIA si hata kama ni mtu amekufa lakini si mtu. Yule mseletu nitakuwa kae kwenye basi kule ndani kama yeye masele wengine bana. Yaani kwa heshima, yani kwa heshima yake. Alafu sisi sio kwamba tunapenda hiyo maswala, lakini watu wanatuua tu wenyewe, sisi wenyewe tunaonekana wauni, walevi, wanywa pombe, sio wavuta bangi, lakini sio kweli. Kwa nini tunauawa sasa kama sisi ni watu wote hawaizi? Kwa nini tunauawa sasa? Sisi tunayo hasira brother kwa sababu ya hii maelekezo iliyotokea.
Ndio.
Seleto ameuawa, ameacha familia, mke na mtoto mdogo ase. Kwa nini unamuua ase? Kwa ase kuna ndugu lakini kuna undugu wa kuishi. Yaani yule ndugu wangu mimi nikisema ni ndugu yangu live, ndugu yangu. Lakini sema tu ndio hivyo, sijazaliwa naye damu moja, lakini ndugu yangu live, yani kwamba ile mambo ni gani? Tunaishi wote, tunafanya moja mbili tatu. Mtu hawezi elewa, lakini sisi tukikutana tunaelewana. Yaani ndio kitu kama hicho brother. Mimi naeleza tu jamii kwamba usio na mawazo mabaya kuhusiana na sisi machalema tunatafuta riziki kupitia pikipiki. Wanatuita boda wanasema, lakini tunatafuta riziki kupitia pikipiki au hiyo wanasema boda boda. Yaani sisi hapa ni kama watoto wa mama wengine na baba wengine basi. Yaani maana sisi tunatafuta hela. Kwa hiyo wenyewe wasio na imani mbaya kuhusiana na sisi. Wawe tu serious na sisi yani. Sisi ni watoto wao tu bado. Na kama yeye kiongozi wa nchi ni Mama Samia, aelewe tu kwamba hii sisi hapa hatufanyi mbaya. Tunatafuta riziki tu ya kula, hata kama tunafanya nini. Mtu anasokota vinywele, sio anafanyaje, anaonekana huyu ni kichaa, huyu boda boda kichaa. So kichaa anauawa yeye yuko siku ya mwisho. Lakini serikali yenyewe haiwakamataki waizi. Sisi tunatafuta waizi hatuwapati, na wenyewe hawakamati waizi. Lakini wenyewe wanakamata yeye kuhusiana na huko hujavaa helmet. Umechinja bike, umechinja wapi? Na kazi sisi tunachinjwa huku brother, kwa heshima asi. Tunachinjwa huku asi mtaani. Nitakuwepo lazima, nimeshalipia kabisa bike pale, mafuta tumeshayajaza. Naenda kumzika Mselamu kwa hasira. Kwa sababu gani? Haiwezekani yani kwamba ndio hivyo tu, unaelewa brother, ndio Mungu ameshapanga kwamba hivi huyu chali aondoke leo.
Kwa jina langu naitwa Jeromina Mkuki. Mimi ni dada wa marehemu Kennedy Edward. Hizi taarifa nilizipokea nikiwa kazini. Kuna fundi ambaye alifanya naye kazi. Kwa alinipigia simu akaniambia, dada, kuna usalama nyumbani? Mimi nikamwambia ndio kuna usalama. Akaniambia kweli kuna usalama? Nikamwambia ndio kuna usalama. Akaniambia kweli kabisa? Nikamwambia ndio. Nikamwambia fundi, kwani kuna nini? Mbona unanitisha? Akaniambia kuna taarifa nimezipokea sio nzuri sana, lakini hebu ngoja niendelee kufuatilia. Nikamwambia sawa, ngoja na mimi niendelee kufuatilia.
Wakati anasema hivyo, nikawa nimekaa pale kazini, nikawa nimetulia tu, natafakari kwamba nikachukua simu yangu nikampigia mdogo wangu. Napiga simu ile ikawa haipatikani, nikaanza kupata wasiwasi kwamba inawezekana ni kweli. Nikajitia moyo tu nikasema hapana, inawezekana sio kweli. Nikaendelea kutulia, lakini baadaye nikapokea simu kutoka kijijini kwetu. Wakaniambia kwema huko, nikaambia kwema. Akasema mbona tunasikia fulani ameuawa na amenyang'anywa pikipiki. Mimi nikamwambia hapana, hizi taarifa mimi sina, kwa sababu juzi tu nilikuwa naye na alinipeleka nyumbani, alikuwa mzima. Akaniambia hebu fuatilia utuambie. Nikasema sawa. Nikachukua nani, nikatulia pale. Baadaye nikapokea taarifa nyingine tena sasa, wakiwa wanathibitisha kwamba ni kweli ni yeye ndo ameuawa na amenyang'anywa pikipiki. Kwa kweli hili tukio limenisikitisha sana mimi kama dada, na nimempoteza mdogo wangu kwa sababu ni mdogo ambaye yani siwezi kumwelezea kivile, lakini ni mdogo ambaye alikuwa na upendo sana, ana upendo na jamii, ana upendo na kila mtu, wazazi. Kwa hiyo sisi kama familia kikweli tumepoteza mtu, yani tunaweza kusema tumepoteza nguvu kazi. Hata hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa umri wake alikuwa bado kijana mdogo sana, lakini ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya hapo nikachukua hatua sasa, nikamwelekeza bosi wangu, nikamwambia bosi wangu, samahani, nimepata changamoto, nasikia mdogo wangu ameuawa na amenyang'anywa pikipiki. Bosi wangu akaniambia sawa, ngoja tukupe ushirikiano basi ujue ni wapi wamempeleka. Basi wakanipa kazi gari la ofisini, nikaenda nalo mkoani, nikaulizia, wakaniambia hapana, huku hatujamuona. Nikatoka hapo tena nikawa sijakata tamaa. Nikatoka hapo wakaniambia kwamba labda ukaangalie hospitali ya wilaya ya Babati ambayo ni Mrara. Basi nikaenda pale kuangalia hospitali ya Mrara, nikathibitisha kweli ni mdogo wangu alikuwa ameuawa, amejeruhiwa, ameumizwa vibaya. Kwa basi nikawa sasa nikaendelea kutoa taarifa kwa familia kwamba ni kweli aliyeuawa ni mdogo wetu na ni mtoto wa nyumbani. Pikipiki ni ya mkataba, lakini kwa mji wa Babati kumekuwa na taarifa tu zikitembea, lakini hatuna uhakika nazo. Ni taarifa ambazo zinasema kwamba watu wale ambao mabosi, yani wale wanakuwa wanakodisha wale vijana pikipiki, mara nyingi yani watu wanawahisi hivyo kwamba vijana wale wanapokuwa wamemaliza mikataba wengi wanauawa au wengi wanatengenezwa mazingira tu ya ajali hivyo. Yani kwa hiyo kumekuwa na matukio mengi sana Babati ambayo yametokea. Kuna tukio lililotokea Magugu. Kwa mimi kama mwananchi ambao naishi hapa pia Manyara, ninaomba kuishauri jeshi la polisi kuhakikisha kwamba matukio kama haya wanajitahidi kuyakomesha kwa kadri wanavyoweza kwa uwezo wao. Watumie njia mbalimbali kwa ajili ya kuwafichua wahalifu ambao wamekuwa wakikatisha maisha ya vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa.